Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alhamdulillahi alladhi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil'alamina nadhira. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin ibn Abdillah alladhi ballagha risalata rabbih wa adda al-amana wa nasaha al-ummah wa kashafa Allahu bihi al-ghummah وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. كان لأمات الخطوة وفي خوف من ربي له مثالا وحسوة، أمار كل حياة عبادة وطاعة. صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأزواجه وذرياته بدور الزوائر، وعلى الصحابة البالغين أسماء البشائر، ومن تبع لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Naam, ndugu zangu Waislamu wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tukamate shukurani ya dhati tumrejeshee Allah ambaye ameweza kumleta mja wake naye ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika dunia, awe mtume na muonyaji kwa ulimwengu mzima. Na hii ni sifa peke yake ambayo amepewa yeye kinyume na wenzake. Na tunamuomba Mwenyezi Mungu asipeleke rehema nyingi sana kwa siku ya leo na baraka na amani kwa kiongozi wetu nabii wetu Muhammad, zende kwa hali zake na masahaba na kila yule Muislamu ambaye misingi ya Uislamu wake itakuwa ni mafunzo ya Qur'ani na Sunna ya Mtume Muhammad hadi siku ya kisimamo, tukimwomba Allah tujalie miongoni mwa watu wa kheri, amin. Naam, ndugu zangu, nimepewa nafasi ya kuweza kuzungumzia utukufu wa Mtume Muhammad kwa mjibu wa Qur'ani na Sunna na baadhi ya miujiza tujue maana yake. Kwa kule kuona muda ni kitendo cha kukapua licho, na muomba Mwenyezi Mungu aniwafikishe kwa dakika fupi, ikiwa nitaweza hata kubainisha kuweza kumzungumza huyo ambaye amenyanyuliwa sana juu kuliko zaidi ya mwangaza wa mwezi, Mtume Muhammad. Na tatizo tunalo kubwa sana, Waislamu wanapenda kujipendekeza kufikiri mtume ni wao peke yao. Hii ni magonjwa mnayo. Mtume si nabii wenu nyinyi peke yenu. Mtume ni nabii wa ulimwengu wenye kuonekana na usioonekana. Katika majini hawaonekani, wanakubali Muhammad ni mtume wao.
Nuru Muhammad
Hata wanadamu pia hakikisheni, ukisema wewe si mtu basi unakuwa nyama. Sasa angalia sura ya 4 yake 170. Allah anamwambia mtume aseme wazi. Anasema nini? Ya ayuha nas kad ja'akum rasulu bil haqqi min rabbikum fa'aminu khairan lakum. Narudia hapa kwenye kitu kinaitwa ya ayuha nas. Ukasema wewe si mtu tukuite nyama au ndege, sio? Au samaki au mnyama mwingine, lakini ukasema niko mtu tu, fahamu ya kwamba Allah anasema kad ja'akum rasulu bil haqqi min rabbikum, amekujieni nani? Rasulu Muhammad na haki kutoka kwa Mola wenu, mkiamini itakuwa bora kuamini yale yote ambaye aliyezungumza Mtume Muhammad. Leo Waislamu kutokumjua mtume tuna matatizo ya tabia na dini na imani. Makafiri kutokumjua mtume pia hivyo hivyo, wanaendelea kumkashifu na kumzalalisha kwa sababu hawamjui. Wanazuoni wanasema kumfahamisha mtume kwa Muislamu kwa masharti mawili: kwa tabia zenu vile mlivyokuwa mnamfuata mtume, mjifananishe kwa mila yake, atafahamika mbele ya wasiokuwa Waislamu. Na kwa kuweza kumzungumza, kutoa sifa yake kwa upana kama vile Allah aliweza kumzungumza Mtume Muhammad. La pili sasa, tatizo lingine ni Waislamu kutokuwa na ilmu ya kumjua Mtume Muhammad.
sallallahu alaihi
Mwanazuoni al-Imam Ibn Hazm rahimahullah anasema al-ilmu binasabi nabii hadha min al-iman, mtu kuwa na connaissance ya kujua descendance ya mtume, yeye ni nani, familia zake, ukoo wake, ni katika mlango wa imani, kwa sababu mwenyewe anasema la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi, hawezi kufahamika mmoja wenu na imani mpaka kwenye nafsi yake kwanza nipendezwe mi Muhammad, zaidi ya familia zake, zaidi ya baba yake, zaidi ya mama yake, hata zaidi ya nafsi yake Mtume Muhammad.
Nuru Muhammad.
Narudia kidogo, mada yangu iko hapa, lakini kabla niingilie mada, tuchukue Pacific albitaka Muhammadiya, tufahamu huyu Muhammadi ni nani. Ukaona tu jina lake mwanzo utajua kama kuna kiumbe ambaye Mwenyezi Mungu amemtaja katika masala makubwa sana. Moja, yeye mwenyewe amehadisia maswahaba, anasema mimi nimeitwa Muhammad. Na hata ukafika Madina, ukiingia katika msikiti wake, uende mlango 19 babu salama, ingia, utaona kunaandikwa majina yake yote pale ya Bwana Mtume. Akasema ana al-Muhammad, mimi ni Muhammad. Na al-Imam Ibn Hisham anasema Muhammad ismu walladhi yuhmadu hamda, ni jina ambalo linalokusanya kila lizuri na kila ushukuriwa na sifa yote, ndio linaingia kwenye jina linaloitwa Muhammad, na kabla yake hakukuwa yoyote aliyopangwa wala baada yake isipokuwa atakuwa ni mfano Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi
Akasema ana al-mahi, mimi nimeitwa Mahi, alladhi yamhu Allahu bihi al-kufra, ni mimi ambaye nimeitwa al-Mahi, ambaye nimekuja kuzima ukafiri wote katika dunia kwa sifa yenye Mwenyezi Mungu ameweza kuniteula. Akasema ana al-ashir, mimi nimeitwa Ashir, alladhi yuksharu an-nasu ala kadamai, ni yule ambaye atakayekuwa siku ya kiyama wa kwanza kufufuka na viumbe vyote wataenda kumfuata yeye apate kuweza kuwaombea. Na akasema ana albaqi, na mimi Muhammad fala nabia, hakuna mtume mwingine baada yangu hadi siku ya kiyama. Utaangalia Qur'ani mzima ni sura 114 aya 6236. Jina lake ndani ya Qur'ani limetajwa nafasi nne takriban. Nabii Isa anakuja kumpa kumuongezea katika sura 61. Tuanzie mara ya kwanza ni sura 48 yake ya 29. Mwenyezi Mungu anamtaja Muhammad kwa jina lake. Vipi? Muhammadur Rasulullah. Hapa ndio inaanza jina lake hapa. Yaani Muhammad ni mtume wa Allah. Panda kwenye sura ya 47 yake ya pili. Walladhina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammad wa huwa alhaqqu min rabbihim. Hapa jina lake limetajwa, wale ambao waliamini wakafanya matendo mazuri na wakayamini yale ambayo yaliteremshwa kwa mja wetu anaitwa Muhammad, nayo ni haki itokao kwa Mola wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sallallahu
Panda kwenye sura 33 aya yake 40, Allah anasema ma kana Muhammadun aba ahadi min rijalikum walakin rasulullah wa khatama nabiyina. Muhammad, Allah anasema si baba wa yote katika nyinyi waaminifu, bali ni mtume wa Allah na mwisho wa mitume.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ingia katika sura ya 3 aya yake 144, Allah anasema wama Muhammadun ila rasul kad khalat min qabli rusul, hakuwa Muhammad isipokuwa ni mtume wa Allah na kabla yake wamepita mitume wengi kwa sifa ya ujumbe. Hii ni taazima yake, na ndio maana nilimsikia anamsikia Sheikh Mehdi alipopanda hapa akatoa utabiri wa Nabii Isa. Alipofika Yesu akamuuliza lengo lake, akawatoshea lengo lake kuja kuambia watu mwabudu Mungu mmoja. Na sura 61 yake ya 6 akasema mubashira bi rasuliyati min ba'di ismuhu Ahmad, nimekuja kuwapa taarifa ya mtume ambaye atakayekuja jina lake anaitwa nani? Ni Ahmad, maana yake Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa tukishajua nafasi ya jina lake la mtume wetu Muhammad, picha ya kwanza hii, baba yake anaitwa ni Abdallah. Angalau ni jina linaanza kufuatana hapo. Abdallah, mja wa Mwenyezi Mungu. Mama yake anaitwa ni Amina, mwenye kukusanya amani yote katika ulimwengu mzima. Aliyemzalisha mama yake anaitwa Ashifa. Hii ni katika sifa ya mponyaji mwenye kumuunga Mtume Muhammad kabla ya kupatikana duniani. Isitosheleze, aliyemnyonyesha mtu wa kwanza haiko Mwarabu wala mzungu, mtu mweusi, Thuwaiba al-Aslamia, ambaye aliyekuwa kwanza mtume kuzalika kabla ya kunyonya kuzikiziwa mama yake, akawa ni mtu mweusi ambaye Mungu akamzuia mtume asinyonye. Ilibidi mtu mweusi Afrikeni amnyonyeshe mtume kwa sababu yeye ni mkombozi wa watu weusi mpaka siku ya Kiyama.
Allahu Akbar.
Unaona? Isitoshe, aliyekuwa ameweza kumlea kwa mwanzo wa kwanza baada ya huyu mwanamke kunyonyesha ikawa Halima Saadia, ndio sehemu ya pili. Aliwasifa kazi yake alifahamika nao ni nini? Rasul wa nabii min indillah, alikuwa ni mtume wa Allah tu na rasul. Isitosheleze aljinsia nationalite yake alikuwa nani?
Muhammad alikuwa ni Mwarabu Mkuraishi ndani ya kabila tukufu kuliko yote zama zile kwa Arabu. Mkuraishi wa ndani sana. Tarikhul Milad, amezalika mwaka gani? Ni katika mwaka ambayo inaitwa Amul Fil, mwaka ambaye ilitarajiwa kuja kuvunjiwa Al-Kaaba katika tarehe 12 mwezi wa Rabiul Awwal, nayo ilikuwa ni mwaka wa 571 sawa na kizungu ni le 20 Avril 571. Amepatikana kiumbe bora Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Jina lake ambaye makafiri walimjua nao kabla yeye kuwa mtume, alikuwa ameitwa ni As-Sadiqul Amin, mkweli mwaminifu. Hii ni jina lake ambaye alikuwa anafahamika nayo. Katika utoto wake alikuwa anafanya kazi gani? Ndani ya utoto wake Rail Ghanam, alikuwa anachunga nyama sana katika utoto wake, mpaka baadhi anasema hakuna nabii wote Mungu alimleta isipokuwa kazi yake alikuwa ni kuweza kuwachunga wanyama. Alipokuwa mtu mkubwa amezaa, alikuwa anaitwa kwa jina la Abul Qasim. Alifahamika kwa hiyo jina ndani ya mjini, baba yake na Kasimu. Isitosheleze huyu nabii wetu Muhammad alikirimiwa kwa utukufu mkubwa sana.
Sallallahu
Ili niingilie hapa kwenye hii nukta ya utukufu, nisikilizeni vizuri sasa. Mmoja, Mwenyezi Mungu alipomuumba Adamu akazaa watoto. Mungu anasema msura 17 yake 70, walakad karramna bani Adam. Mwanadamu Mungu alimkirimu sana kuliko viumbe wote. Isitosheleze ndani ya sehemu ya pili baada ya Adamu, Mungu akatukuza ni mitume wake manabii walitukuzwa kuliko viumbe wote. Baada katika wale mitume kukawa watano ambao wanaitwa ulul azmi minar rusul, mitume watano watukufu kuliko wote alikuwa ni Nuh, Ibrahima, Musa na Isa na nabii wako Muhammad.
alayhi salatu wassalam.
Katika wale wote watano, nani aliyekuwa mtukufu wote kuliko wote katika mitume? Alikuwa nabii wako Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa nini? Na Mungu anabainisha wakuwa sawa sawa. Sura 17 yake 55 anasema ya kwamba walakad faddalna ba'dha nabiyina la ba'd. Mwenyezi Mungu alifadhilisha mitume wao kwa wao. Ukirudia sura ya pili yake ya 253 anasema tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah wa rafa ba'dahum darajat. Kuna wale mitume ambao Mwenyezi Mungu anapatia fadhila. Mathalan, kuna wale aliongea nao ni Adamu, Musa na Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Daraja peponi huko mbinguni, Adamu yuko kwenye mbingu ya kwanza, Isa kwenye mbingu ya pili, ukenda Musa mbingu ya sita, Ibrahima mbingu ya saba, lakini mtume alimzidi hata Jibril mpaka kwenye arshi ya Mwenyezi Mungu.
Nuru Muhammad.
Daraja yake ikawa ni kubwa. Rudia soma kitabu chako uangalie namna Mwenyezi Mungu aliweza kumheshimisha mitume wote duniani. Mwenyezi Mungu kama anataka kuweza kuwaalika, kuwaita, alikuwa amewaita kwa majina yao, isipokuwa Muhammad.
Sallallahu
Kuna kutaja na kuita. Mtu akasema Selemani, pale ya kuita anataja jina lako. Akasema Selemani kuja, maana pale anakuita uje. Sasa kama uko mheshimiwa mtu afike tu leo Kisekedi kuja pale unamdharau, hujui heshima yake, sio? Naam. Sasa kuhusu Mtume Muhammad, manabii wengine Mungu hakuwahi kuwaita kuwaheshimisha kwa sifa ya unabii, majina yao.
sallallahu alaihi
Anza na kiumbe cha kwanza ni Adamu, sura ya pili yake ya 35 anasema wa ya Adamu uskunu anta wa zawjuka aljanna. Anamuita Adamu kwa jina lake hilo kwa hilo. Nabii Isa alayhi salatu wasalam, ingia sura 3 nambari 55 anasema ya Isa inni mutawaffika rafiuka ilayya, kwa jina lake hivyo hivyo bila kugeuza. Uende kwa Nabii Nuh alayhi salatu wasalam ndani ya sura ya 11 aya yake ya 48 anasema ya Nuh ihbit bisalami minna wa barakati, kwa jina lake hivyo hivyo. Toka hapa ingia ndani ya sura 19 anamuita Zakaria kwa jina lake aya yake ya 7 anasema ya Zakaria inna nubashiruka bighulam. Humu ndani aya yake 12 anamwambia Yahya, anamwambia Yahya khudhul kitaba bikuwa, kwa jina lake. Uende sura 7 aya yake 148 anamwambia Musa ya Musa inni staifuka linasi bi salati, kwa jina lake. Uende sura 37 aya yake 104 anasema ya Ibrahima kad sadaqta ruya, kwa jina lake. Ingia sura 38 aya yake 66 anasema ya Dauda inna jannaka khalifata fil ardh, kwa jina lake. Lakini alipotazamia kwa mtume wako Muhammad,
sallallahu alaihi wasallam.
rudia katika sura 8 yake 64 anasema ya ayuha nabiyyu hasbukallah wa man ittaba'aka minal mu'minina. Isitoshe sura 5 yake 67 anasema ya ayuha rasul baligh ma unzila ilayka min rabbik. Anamuita rasul na nabii, hata kuwa na wake wake hakuwahi kumuita ya nisa Muhammad, hakuna. Mraata Nuh mraata Lut, wanawake wa Lut na Mu. Lakini kuhusu wanawake wa Mtume 33 anasema ya nisaa an-nabii lastuna ka ahadi minan nisa, anawaita wanawake wa nabii wetu Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Heshima na taazima ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kumwazimisha nabii wetu Muhammad katika vitu ambavyo Mwenyezi Mungu amempa yeye kuliko wenzake. Nabii Musa alayhi salatu wassalam anasimama anamuomba Mungu, lakini Muhammad hajamuomba. Sura ya 20 yake 25 anamwambia Mungu Rabbi shirah li sadri, anamwambia Mwenyezi Mungu nipanulie kifua changu. Lakini sura 94 kuhusu Muhammad anamwambia lam nashrah laka sadrak, pale hajamuomba Mwenyezi Mungu, bali anamwambia kwa sifa yake. Hii ni utukufu Mwenyezi Mungu anambashiria. Isitoshe Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam sura 26 aya yake 87 anasema, anamwambia Mungu wala tukhzini yauma yubiathun, Mwenyezi Mungu usinifedheshe siku ya kiyama. Anamwambia Mungu asimfanye nini? Asimfedheshe. Lakini kuhusu Muhammad sura 66 yake nani anasema yauma la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu, ni siku ambayo nabii wetu Muhammad hawezi kuhuzunika. Unaona?
Waislamu rasi raha.
Isitosheleze, hii ni tanzima kuhusu mtume wako Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haya yote Nabii Musa anaulizwa alipokawia haonekane kwa Mwenyezi Mungu, sura 20 yake 84 anamwambia Mungu waja'altu ilayka rabbi litarda, kwa sababu nilikuwa tunatafuta razi yako wewe Mwenyezi Mungu, razi anaitafuta. Lakini kuhusu Muhammad 93 yake ya 5 anamwambia wala sawfa yutika rabbuka fatarda, anamridhisha.
Sallallahu alaihi
Isitoshe hata kibla chake alimridhisha. Ndani ya sura pili yake ya 144 anasema falani waliyanaka kiblatan taradaha, mimi Allah nitakuridhisha kibla unachotaka wewe Muhammad.
sallallahu alaihi
Hata usiku na yake sura 20 aya yake ya 130 anasema fasbir ala man yakurun wasabbih bihamdi rabbik min tului shamsi wal gharabiha wa min ana layli fasabbih wa atrafi nahari la'allaka tarda. Hii ni sifa ya Mwenyezi Mungu kupenda kumwazimisha nabii wetu Muhammad.
sallallahu alaihi
Isitosheleze ndugu zangu Waislamu, katika taanzima na upana wa mtume wetu Muhammad,
sallallahu alaihi wasallam.
ni nabii ambaye Mwenyezi Mungu alimpa shujaa. Kufika kwake duniani ikawa ni usaidizi, usaidizi mkubwa sana. Vipi? Kuna siku makafiri walivua manguo yao yote, wakenda kwa Alkaaba wakaomba dua, kwa sababu hawapendi kumkubali mtume. Wanamuomba Mungu alete adhabu kwa ajili ya kumpinga mtume.
Anaudhu billahi min dhalik.
Ndani ya sura ya 8 yake ya 32 Allah anasema, wakasema idh qalu lahum in kana hadha wal haqqu min indik faamtir alaina hijaratan min as-samaa au i'tina bi'adhabin alim.
Amesema kweli Mwenyezi Mungu.
Sisi hatukubali kama Muhammad ni mtume wa Mungu, na kama ni mtume wa kweli wa Mungu, tunakuomba Mungu teremsha mvua ya mawe ya jua kali ya moto na uteremsha adhabu kwa kujua kama ni mtume. Lakini chini ya aya kwa ajili ya heshima ya Muhammad, Allah anasema wama kana Allahu li'adhibahum wa anta fihim, mimi Mwenyezi Mungu siko tayari kuweza kuadhibu umma wangu kama anapatikana baina yenu mtume wenu Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Isitoshe, mitume wote walikuwa na sifa mbalimbali, kuna marasul na kuna manabii, lakini amechukua sifa yote mbili. Yeye mwenyewe alikuwa rasul na akawa nabii, na ndani ya utume wake si kama wenzake. Angalia, Mwenyezi Mungu anaonyesha kazi yake duniani. Sura ya 34 yake 28 anasema ma arsalnaka illa kafatan linasi bashiran wa nadhiran walakin akthara nasi la ya'lamun. Hakuna yoyote ambaye aliyekuwa kabla yake aliyopewa kazi kama hii hajatumwa isipokuwa ameletwa ni mtume bashiran wa nadhira kwa dunia mzima. Unaona, isitoshi ni huruma kwa viumbe vyote. Sura 21 aya yake ya 107 Allah anasema ma arsalnaka illa rahmatan lilalamin, huruma kwa ulimwengu. Isitoshi Mwenyezi Mungu mitume wake wote duniani alikuwa anawapatia mambo mbalimbali ya elimu na wasifu, lakini kuhusu mtume wetu Muhammad, elimu yenye Mungu alimpa alisifia kuliko ya wenzake.
Sallallahu alaihi
Anza Adamu, Mwenyezi Mungu anampa elimu lakini hatukujua utukufu wa elimu yake. Sura ya pili yake ya 31 anasema allama Adama asmaha kullaha, alimpa Adamu elimu lakini hatujui ile elimu iko ya aina gani katika kumpatia. Isitoshe, uende kwa Nabii Yusuf ndani ya sura 12 aya yake 22 anasema walamma balaghau atainau hukma wa ilma, lakini hatujui ile elimu ilikuwa ya aina gani. Uende kwa Nabii Musa sura 28 aya yake 14 anasema walamma balaghau wastawa atainau hukman wa ilma, lakini hatujui elimu yake. Uende ndani ya Nabii Yakubu sura 12 yake 68 anasema wa innahu la dhul ilma lima alamnahu, alipewa elimu lakini hatujui kuhusu elimu yake.
Nuru Muhammad
Uende kwa Nabii Yesu Isa ndani ya sura 5 yake ya 110, wa idh lam alimtaka alkitaba wal hikma, anampa elimu atujue. Uende kwa Nabii Suleimani sura 67 ya 15, wa alqad ataina Dauda wa Sulaimana ilma, lakini hatujue utukufu wa ile elimu. Lakini alipokuja kwa mtume wako Muhammad sura 4 aya yake 113 anasema wa'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka adhima.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hii ni taazima, nimekufunza mambo ambayo hukuwa umejua wewe Muhammad, na fadhila yangu mimi kwako ni kubwa. Tena amefundishwa na bingwa wa malaika, sura 53 aya yake ya 5, Allah anasema allamahu shadidul quwa, ni mwalimu ambaye alikuwa na nguvu Jibril. Ndugu zangu, Bwana Mtume hana mfano wake duniani mpaka siku ya Kiyama, na ulimwengu wote hautasalimika bila kuweza kumwamini mtume wetu Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hii ni taazima ya Qur'ani. Nakata nusu kidogo, narudia sasa kwenye taazima ya mambo ya muujiza. Naona muda wangu ananiambia nini? Na wanasema baada ya swala inshallah tuache kidogo, baada ya swala tena tutakuja kuzungumzia mambo ya muujiza.
Naam, Waislamu,
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
baada ya kumsikia kigogo Sheikh Abdallah Sokoni.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu, chukueni nafasi na kelele hapana.
Alhamdulillah walhamdu haqqu kama yastahiqu hamdan kathira wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa wala wa ba'd.
Sallallahu alaihi wasallam.
Naam, ndugu zangu Waislamu, tulikuwa tunatoa baadhi ya utukufu wa nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mjibu wa Qur'ani peke yake, kwa sababu sisi hatutaweza kumzungumza mtume zaidi ya Mwenyezi Mungu. Na mtume kwetu ni kama vile mwezi ambao kuna mtu aliyetembea kwenye desert kati ya usiku lakini hakuona njia, lakini mwezi ikamtokea. Sasa akapenda usifu mwezi, akauambia mwezi, nilitaka nikunyanyue kwa sifa, lakini wewe tijari uko juu sana na umeniangazia sana na umenipa faraja kubwa sana kwa hali ambaye Mungu ameweza kukutengeneza wewe mwezi. Sasa mtume kwetu ni mwezi wenye kuangaza, na mengi ambaye aliyekuwa amesikitika kuhusikana na umma wake, pia Mwenyezi Mungu aliweza kumkubali. Ulimwengu hawakumwamini kwa haraka kwa sababu waliona muujiza nabii ambayo hakutoka kwenye sifa ya usomi wala sifa ya utajiri, akawa ni kiongozi wa kupeleka dunia kwa utukufu ambaye Mwenyezi Mungu ameweza kumneemesha Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam. Salieni nabii Waislamu.
Sasa tunataka tuingie kwenye nukta la kitu kinaitwa miracle, muujiza. Na kuna baadhi ya Waislamu ambao kutokuifahamu dini yao na kutokuwa na ilmu ya dini yao wanaona kweli kama Mtume Muhammad hana miujiza katika dunia. Hii ni mtihani sana, na ndio maana utaona mwanazuoni Muhammad Abdul Wahhab katika kitabu chake kidogo kinaitwa Usuli Thalatha amezungumzia umuhimu wa mtu ukenda kaburini utapewa maswali matatu. Watakuuliza maarifa ya kumjua Mungu wako na maarifa ya kumjua mtume wako Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa kama utakuwa tu Muislamu mwenye hujue habari ya mtume, utakuja kulia siku ya Kiyama. Unaona ile picha? Makafiri wana haki ya kusema mtume hana miujiza kwa sababu wao hawamjui. Lakini nyinyi Waislamu ndio mna haki ya kuweza kufahamu na kuwafahamisha pia. Kabla sijaweza kutoa habari ya miujiza, twende kwenye kitu kinaitwa taarifu muujiza. Muujiza ndo maana yake nini? Miracle ndo maana yake nini? Wanazioni wa lugha na wenye kujua maana ya fani ya elimu wanasema kitu kinaitwa muujiza katika lugha ya Kiarabu maana yake miracle. Wanasema almu'jizatul amru alghariqu lil'ada yati bihi ar-rasulu au nabiyyu min Allah subhanahu wa ta'ala ithbatu lirisalati ay wa hala mahulahu yakunu mu'jiza sadaqa abdi fima yuballighu alaykum. Hiyo ndo maana ya muujiza. Narudia tena, bakikuuliza miracle maana yake nini, Tunasema almujiza amrul khariqu lil ada yati bihi rasulu au nabiyyu min Allah subhanahu wa ta'ala ithbatu lirisalati. Kisha muujiza unasema sadaka abdi fima yuballighu alaikum anni. Maana yake nini mkiswahili? Miracle maana yake ni jambo ambalo linatendeka si kawaida ya watu kuweza kuuliza kulizoea. Ni mambo yenyewe yanayotendeka kinyume na mazoea ya watu. Nifuate vizuri. Miracle ni mambo inayotendeka kinyume na mazoea ya nini? Ya watu. Manake utakuta we mtu utaona jambo lile lenye we hutaweza kulifanya linakuja kinyume chako, ndio inaitwa miracle. Na hakuna yoyote mwenye anaweza kufanya miracle isipokuwa rasulu au nabii. Mtume wa Mwenyezi Mungu ndo ana haki ya kufanya miracle. Ile miracle inasema hivi, ile miracle peke yake inakuja na mahubiri, inasema miracle inasema nini? Inakuonesheni hivi, inawafahamisheni hivi, ikiwa kama nyie mtamkanusha huyu mtume wa Mungu, basi hata mimi miracle na mkubali kama ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Karibu Sheikh wa Manyema.
Kama mtashindwa kumkubali kwa maseme yenyewe atawaambia, basi ile miracle yenyewe anaifanya ndio inakuwa confirmation ya kumkonfirmia kama ni mtume wa Allah. Tunaona vizuri hapa Kiswahili. Narejea tena, muujiza inakuja kukupasha wewe ambaye uko unampinga mtume wa Mungu, inakuambia hivi, ikiwa kama haumkubali huyu mtume, basi mimi miracle na kujulisha ya kwamba kama ni mtume kutoka kwa Allah.
Fateni makini miujiza ya Bwana Mtume Muhammad.
Ndio maana ya muujiza. Lala macho yake inafungiwa, lakini moyo wake uko mzima, bado halali usingizi. Yule ndo ameitwa Nabii Umi. Wakasema sawa, maswali yetu matano yote ukaijibu tutasilimu. Jambo la pili, wakamwambia hivi sasa, tunataka utuambie wewe Muhammad, katika manabii wa Mungu anaitwa Yakub, ni mtu gani ambaye ameitwa Israeli na aliwahi kuharamisha chakula gani katika dunia? Yeye hakuwahi kumuona, ni Mwarabu na ule yuko Israeli, atamuona namna gani? Akaikaa kimya. Mwenyezi Mungu akamleta Jibril kumpatia mtume majibu. Akawaambia mtu anayeitwa Israeli maana yake ni mtu anaitwa Yakub. Alikuwa anazoea sana kusafiri usiku, safari yake ya usiku ndio akaitwa mzee wa safari ya usiku, akaitwa ni Israeli. Na Qur'an ikakuja kumpa jibu sura 3 nambari 93. Allah akasema kulu ta'ami kana hila li bani Israil illa ma harrama Israilu li nafsi min qabli an tunazzala tawra. Chakula yote ilikuwa halali kwa watoto huyu mzee, isipokuwa ile yenyewe mwenyewe aliwahi kuiharamisha kabla Taurati ya Musa kufika. Na aliharamisha nini? Akasema aliharamisha nyama ya maziwa na ngamia na maziwa peke yake kwa sababu ya magonjwa, akaweka nidhiri kwa Mwenyezi Mungu. Akawapatia jibu. Jambo la tatu, wakapenda umwambie tunataka tukuulize nini inaitwa mani. Mani ni kitu gani? Kutakuwa mtoto mwingine amezalika anabeba sura baba yake, mwingine mama yake, mwingine mjomba yake, shangazi yake. Maana yake nini hiyo? Akawaambia mani ni kitu ambacho kama kwa mwanaume ni maji meupe ambaye ina unato na imetoka baina ya mshipa ulioungana baina ya mgongo wa mtu na kiuno chake. Na hii mani inapoingia kwenye upande wa mwanamke kwenye fasi inaitwa karari makini, inatosha sifa. Kama ikawa wingi, mtoto akizalika hapa atapewa sifa baba yake na sura baba yake na ukoo baba yake katika familia baba yake.
Nuru Muhammad
Akamwambia na mani ya mwanamke ni maji yenye iko ya kwa manjano mepesi, imetoka baina mbavu yake. Kama ile maji itakusanyisha kwa wingi kawa nyingi kuliko ya mwanaume ndani ya ile fasi, mtoto atazalika ni mwanamke na amekopi sura mama yake na wajomba yake na ndugu yake.
anafasiri dokturu hapo.
Bwana Mtume Muhammad.
Nabii Muhammad.
Isitoshi, akawaambia tena, wakampa swali, tunataka tukuulize radi ni nini? Tunasikia radi imepika radi, radi ni kitu gani? Akawaambia radi ni malaika ambaye Mwenyezi Mungu ameumba. Kazi yake ni kuchukua mizigo ya mawe yenye kuchukua mvua, anaipeleka upande wa mashariki. Vile anavyotoka upande wa huko na akapita huko, sauti yake kumsifu Mungu, mnasikia ardhi inapiga pua kwa mara moja sana. Sura 13 nambari 13, Allah anasema yusabbihu raddu bihamdi wal malaikati min khifa.
Sadaqallahu alazim.
Radi pia inamsabihi Mwenyezi Mungu. Isitoshe, wakamwambia swali la tano, tunataka utuambie nani rafiki yako katika viumbe wa Mwenyezi Mungu? Akasema rafiki yangu mimi ni malaika Jibril. Kweli? Anasema ndio. Akawaambia kama hivyo unamtaa Jibril, tangu leo tunakupinga. Kwa sababu ya nini mnanipinga?
Jibril hatumpendei kwa sababu kazi yake anapenda kufichua siri yetu sisi. Kwa hivi kuanzia Jibril na wewe mnakuwa maadui wetu na tukupinga mara moja. Allah akaleta bashara na ushara msura pili nambari 97 akawaambia, kul man kana aduwa li Jibril fa innahu nazzala ala qalbika biidhnillah musaddiqan lima bayna yadayhi wa huda wa bushra lilmu'minin. Yeyote ambaye mwenye kupema kuweza kujiopose na Ange Gabriel afahamu mimi Allah ndio niliweza kumtuma akuletee wahai wewe Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi
Kisha Allah akapambana nao akasema, man kana aduwa lillah wa malaikatihi wa rusulihi wa Jibril fa inna wa Mikala fa inna Allah aduwwu lil kafirin. Yoyote ambaye atapima kuwa adui wa Jibril wa Mikail na mitume wangu afahamu mimi Mungu ndio nakuwa upoza wake mpaka siku ya kiyama. Wakatoka wakampigia mtume chakula, wakaweka sumu ndani ya nyama. Wanafika wanamwekea ile sumu. Nabii wetu Muhammad amefika pale bila yeye kujua, anamwalika kuja kule chakula nzuri sana, na alikuwa anapenda ile nyama pembeni ya mguu, hiyo nyama ya mbuzi. Walipompikia mtume hakujua, lakini alipotaka kutumia chakula nyama ikalalamika, ikamwambia Rasulullah, hapana kunikula, ameniweka sumu ndani yangu mimi. Nyama inazungumzia bwana Mtume Muhammad usikana asikule kwa sababu tijari kuna kuwa sumu.
sallallahu alaihi
Ikawa ni habari kubwa kwa Mayahudi wakafezeka. Isitoshe, anatafsiri Jabir ibn Abdullah anasema alipotoka mtume kwenye sulu Udaibia, hapa kulibaki maji kidogo ya kushika udhu peke yake, ambaye ni mtu mmoja peke yake ndo alipasa kuishikia peke yake. Wakamwambia Rasulullah, kuanzia maji ya kunywa na ya kushika udhu na kosekana, tufanye namna gani? Akawaambia, nileteni ile chungu ya maji hapa karibu yangu. Bwana mtume akashika mikono yake ndani, kisha baada ya kusukua akanyangua vitanga vyake vya mikono, maji kaanza kumimilika kama vile mnavyoona robine kubwa inatosha maji mara moja. Jabir Abdullah anasema ya kwamba hivi tulikuwa watu ile siku kwa moja 15,000 personnes wote wameshika uso kwa maji ya kutoka kwenye vidole ya Mtume Muhammad.
sallallahu alaihi wasallam. Rasi la Waislamu.
Hii ni tanzima ambayo Mungu alimpatia. Isitoshe kwake, rudia kipindi ambapo alikuwa anachimba khandaki. Huyu Jabir anasema waliingia maswahaba takriban 3,000 wanachimba khandaki na Salman al-Farisi.